Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu kuzungumzia kuhusu mada ya mtu mshirikina. Mtu mshirikina ni mtu gani? Mtu mshirikina ni mtu ambaye asiyependa maendeleo ya mwenzie. Kwa mfano, mwenzie ana genge, yeye ana duka kajaza, lakini akimwona mwenzie kaanzisha pembeni, anaenda kwa mganga. Ah, mganga ule bwana, mimi naona kama ananzidi vile, mloge tu afilisike. Sifa za mtu mshirikina ziko tano. Sifa ya kwanza, kuabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kuabudu miti, kuabudu maji, kuabudu sanamu. Na cha pili, kupeleka shida zako kwa mganga wa kienyeji. Kuna wengi hapa washai kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wanaenda kwa mganga, na kwenda kwa mganga ni dhambi. Lilia shida zako kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mganga. Unaenda kwa mganga, mganga hivi wewe mwanadamu ujifikirii. Mganga anakwambia njoo kwangu na kupa utajiri, mwenyewe ana kibanda cha udongo, atapatia wapi utajiri? Na sifa ya tatu, kuamini ilizi ndio kinga yako. Kuna wengi hapa wamevaa majuba tu, lakini ukiangalia kiunoni au hapa kwenye kwapa wana ilizi. Wakilala waamini dua, wao wanalala tu, wanasema na ilizi hapa nipige dua la nini? Na ilizi hapa nipige dua la nini? Bora nilale. Wengine wanaamini kweli, yani hivyo mwanadamu ujifikirie. Mganga anakwambia chukua hii ilizi ivae, inakulinda wewe, lakini chunga isiingie maji. Wewe unailinda ilizi, ilizi inakulinda wewe.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Kama kuna bwana mmoja aliendaga kwa mganga, akamwambia mganga, mimi nataka nikirudi nyumbani nipate kazi, yani kila kazi niitwe mimi. Akapewa ilizi, ilizi inapumua, yeye akajua jini. Mganga akamwambia, hiyo ilizi hiyo chukua, lakini sharti lake usilale saa 10 ya jioni. Yaani muda wote lala, lakini saa 10 ya jioni usilale, ukilala utakufa. Haya, akaichukua, alivyorudi kwake kalala. Kesho asubuhi huyo kaenda kazini, kakesha kule, karudi kwake saa 8 ya mchana. Akasema subiri nilale, saa 9 nitaamka. Kalala, anaamka saa 12. Saa 12 imefika leo na saa 12, saa 12 inafika. Saa 12 hii imefika, leo lazima nife. Akaanza kutetemeka, akaangalia ilizi haipumui, akasema ndo basi tena mimi nishakufa tena. Hofu ikambana, akaanza kulala, anasingizia anaumwa. Ndugu zake wakija awaambie, anasema sijui ninachoumwa mimi, yani binadamu wabaya, kumbe yeye huyo anajisahaulisha. Sasa akaja rafiki yake akamuuliza, hivi rafiki yangu, wewe sema ukweli, ulifanyaje mpaka ukaumwa? Akasema na ilizi hapa ndugu yangu, nilienda kwa mganga akaniambia hivi na hivi na hivi, mimi nikakeuka nikalala. Akaambia basi ilete hiyo ilizi. Alivyoileta akaifungua akakuta chura. Chura mwenyewe kashaoza kabisa, ananuka yani. Kumbe alikuwa anapumua mule chura. Na sifa ya nne, kutoamini uwezo wa dua. Kwa mfano, kuna watu hapa wanapita Waislamu kabisa, wanasikia dua wao wasimame, wanaondoka tu. Yaani hawana hata shida na dua, wanaondoka. Wenzao wanasoma dua, wao wanapita kama hapajui vile, yani wanapita tu. Na sifa ya tano, kuamini utafanikiwa kwa utashi wako, yani kwa uwezo wako. Yaani wewe tena mbavu tena unasumbua mtaa huko, uwezo wangu upishapo, si unajua tena. Kumbe uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, wewe unajisifia. Una mali ndio unajiona huu uwezo wangu bwana, kumbe uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi moja, kuna mama alikuwa yani anaswali muda wote. Siku moja akaenda kwa mganga. Mganga, mimi naumwa. Unaumwa nini? Hakuna mbibi pale jirani yangu kaja kuchukua mchanga uwanjani kwangu. Mganga naye muongo alikopita kapita bwana. Namuona kwenye maji. Kachukua bwana. Aya, ile nyayo ile da. Yaani utakufa una siku 3 tu. Yule mama akaanza kutetemeka. Mganga nilete nini? Leta kuku, mchele na mafuta. Yule mama kesho yake akatimiza. Kaleta kuku kachinjwa, kanywa damu, hiyo kinga. Kampaka mafuta, kamwagia mchele kidogo, nenda kwako, hiyo ndo kinga hiyo. Alipofika kwake mganga akachukua mchele, kachukua kuku, kapika, mtu kala. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia sana tusiwe washirikina. Kuna wengi hapa washirikina sema wanajificha, yani ukikaa nao Tanzania sio yeye yani. Waza, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.